Habari za leo na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nikimleta kwako mwanamichezo ambaye ameshughulika na masuala ya kabumbu kwa muda mrefu kabisa, lakini kwa wengi wala si rahisi sana kumfahamu, na hasa wa kizazi cha sasa, kwa sababu si mtu sana kwenye television ama kuonekana onekana hivyo, lakini huyu ni mhamasishaji mkuu wa kundi la kushangilia timu za taifa za soka za Tanzania, Taifa Stars, Serengeti Boys, Twiga Stars na zile nyingine zote ambazo ni timu za taifa za soka, ziwe za ile ya wanawake ama timu yenyewe ya taifa ya wanaume na hata zile za vijana na wanawake. Anaitwa Karigo Godson Karigo, amewahi kuwa kiongozi kwenye klabu ya soka ya Yanga na sasa anashughulika zaidi na ushabiki tu, yeye akiwa kiongozi anayehamasisha ile hamasa, kutia hamasa watu washangilie na mambo mengine, lakini atatueleza mwenyewe vizuri zaidi kuhusiana na swala hili. Karigo, karibu sana.
Asante sana, asante sana Baruan.
Limekuwa jambo jema kukupata kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na swala la kutia hamasa kwenye timu zetu za taifa za soka. Awali nimesema si rahisi watu wengine kukufahamu kwa sababu labda wa mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii, lakini hivi hivi wengi ngumu kidogo kukufahamu, lakini wale wa kitambo kidogo, miaka kama 25 30 imepita, watakukumbuka kwa urahisi zaidi kwa sababu umewahi kufanya kazi kwenye klabu maarufu ya Yanga hapa nchini.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa haraka tu pengine ukatuambia Karigo ni nani, kwamba umetoka toka wapi mpaka ukaingia kwenye michezo.
Mimi sikuwahi kucheza mpira wa miguu kwa kiwango kikubwa. Nimeucheza mpira mguu ule wa kawaida, lakini ni mchezo ambao nilikuwa naupenda sana na labda ningeucheza kwa kiwango kikubwa, lakini mimi natoka kwenye familia ya walimu, kwa maana ya baba yangu na mama yangu. Ni watu walikuwa wanasisitiza sana elimu. Kwa hiyo ulikuwa ukionekana unafanya kitu chochote pembeni na kusoma, hawafurahii sana. Kwa hiyo hawakunisapoti kwenye hilo jambo, lakini nikawa naupenda sana mpira. Nikaendelea kuwa naupenda na ucheza kwa kiwango cha chini mpaka nilipokuwa katika elimu ya sekondari. Na nakumbuka karibuni nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja tumesoma naye Olevo kule Umbo Sekondari, anaitwa Nuru Hussein. Yeye alicheza mpira kwa kiwango kikubwa sana. Sekondari tulikuwa tunacheza mashindano ya UMISETA, yaliibua huyo bwana anaitwa Nuru Hussein mpaka alikuja kucheza ushirika ya Moshi. Basi nilikuwa naongea naye juzi juzi kwenye simu, akanambia, nakumbuka ushabiki wako tangu ukiwa shuleni, tunakwenda kucheza timu ya shule inakwenda kucheza labda Moshi Sekondari, wewe hupo kwenye msafara kwa sababu gari tulikuwa tunatumia ni dogo. Sisi tukifika Moshi Sekondari tunakukuta ushafika. Akaniambia nakumbuka ulikuwa unaupenda sana ushabiki tangu siku nyingi. Ni jambo zuri. Kwa hiyo nilitokea huko nikaenda, ni mimi katika familia yetu ni Yanga pekee. Baba yangu Simba, mama yangu hakuwa anapenda mpira, marehemu dada yangu Simba, na mdogo wangu anayenifuata Simba, na mwingine na mwingine Simba.
Sasa wewe kilikupeleka nini huko Yanga wewe?
Familia karibu yote. Nilipenda Yanga, sikumbuki vitu hasa halisi, lakini wakati fulani nikiwa mdogo, tukiwa Moshi mjini. No, nilikuwa sio mdogo, nilikuwa kijana. Tukiwa Moshi mjini mimi na baba yangu. Ikapita basi imebeba wachezaji inakwenda Arusha, wanakwenda kucheza Yanga na Pani. Zile rangi zikanivutia. Alafu ikawa bahati.
Rangi kijani na njano,
Siku ile nadhani mzee alikuwa amekwenda hospitali Moshi pale KCMC na Mawenzi. Alafu baadaye akaambiwa kuna hospitali iko Arusha ya mission yetu ya Wasabato. Kuna daktari mzuri pale. Kwa hiyo mzee akaamua kwenda Arusha. Kwa hiyo tulipofika Arusha nikapata ile fursa. Nikaenda uwanjani pale Sheikh Amri, nikaiona Yanga kwa mara ya kwanza. Nilifurahi sana, na kuanzia pale nikawa na mapenzi. Na kuna siku mzee akawa ananiambia, anasema nadhani nilifanya makosa siku ile kukuruhusu kwenda uwanjani kule Arusha. Ilikuwa
kwa sababu umetumbukia kwenye mapenzi na timu ambayo yeye haifurahii.
yeye haifurahii. Lakini no, akanipa uhuru, nikaendelea hivyo. Kwa hiyo nilipoanza ujana, nilipokuwa naanza kujitegemea tegemea, nilikuwa na mapenzi. Wakati ule kulikuwa na utaratibu mzuri pale klabu. Unakwenda pale klabu, unaangalia mazoezi, ndio.
Unamaanisha Yanga
Kwa sababu mazoezi yalikuwa yanachezwa pale pale.
Kaunda.
Kwa Kaunda. Kwa hiyo nikapazoea, nikapata marafiki, Na hivyo basi mpaka baadaye nikashawishika kuingia kidogo kidogo kwenye uongozi.
Sawa. Okay, sasa nimesema nilimtambulisha mtazamaji kwamba umewahi kuwa kiongozi kwenye klabu ya Yanga.
Ndio.
Ulipataje huo uongozi?
Hiyo nayo story yake. Actually mtu mmoja ambaye alinishawishi kwa kiwango kikubwa sana ni bwana mmoja anaitwa Mohamed Binda.
Mohamed Binda.
Mohamed Binda nilifahamiana naye miaka ya ujana tukiwa maeneo ya mtaa wa Mchikichi.
Ukisema miaka ya ujana unamaanisha wakati wa ujana zaidi, wakati wa harakati hizo za
Ujana zaidi. Tukiwa vijana tu hapa mjini mtaa wa Mchikichi. Binda ni mzaliwa wa mtaa Mchikichi. Hapa karibu ya Safari Bar kulikuwa na ile ipo nadhani mpaka leo, ile nyumba ni ya yule bwana mmoja anaitwa Hugo Kisima.
Mchikichi, kwa kumaanisha zaidi kwamba ni Kariakoo hiyo.
Kariakoo, karibu na msikiti wa Mtoro. Ni ndio alipokulia bwana Binda. Mimi niliuzoea yule mtaa kwa sababu nilikuwa na kaka zangu wa kijijini, ndugu walikuwa mtaa ule wanashona viatu. Unajua hii kazi ya kushona viatu hapa mjini Dar es Salaam, tuseme Tanzania, ilishikwa na watu wa kabila langu wa Pare. Na vijana wengi wa kule kwetu ambao walipata mafanikio katika maisha ni walikuwa washona viatu, si vya kuripea, kuunda kiatu kipya ndio ilikuwa profession ya Wapare. Kwa hiyo kuna kaka zangu walikuwa wanashona viatu pale mtaa Mchikichi kwa nyumba mzee mmoja anaitwa Mzee Chite. Mzee Chite nyumba ya pili ndo alikuwa anakaa Mohamed Binda. Kwa hiyo Mohamed Binda tulifahamiana humo huku Jangwani uwanjani. Ananikumbuka kwamba mimi napenda mtaa wa Mchikichi. Mimi nilikuwa nashinda na wale kaka zangu, wao wanashona viatu, mimi na vibiashara vyangu vinavyo relate na biashara ya kushona viatu.
Ulikuwa ukiuza nini?
Nilikuwa nauza gundi. Nikisema hivyo watu wanaweza kashangaa, lakini ni miaka ile ambayo vitu vingi vilikuwa ni adimu, vilikuwa havipatikani kwa urahisi.
Havipatikani kwa urahisi,
Kwa mimi nilikuwa na ujanja wa kupata gundi hii ya kushonea viatu hii.
kwa magendo, sio?
Nilikuwa naipata, no, nilikuwa naipata kihalali. Kulikuwa na kiwanda. Actually si vile viwanda vimekufaje. Kulikuwa na kiwanda kikubwa kabisa kilikuwa kinaitwa Henkel. Kilikuwa hapa Pugu Road. Mwanzoni mwa Pugu Road hapa Banda la Ngozi tu kwa mbele pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafahamiana na watu. Kuna bwana mmoja kwa Toswai, alikuwa rafiki yangu. Alafu kulikuwa na mzee mwingine alikuwa ambaye ndo anatoa vibali vya kununua hiyo bidhaa kule kiwandani. Alikuwa hapa Wizara ya Mambo ya Ndani. Nini? Wizara ya Viwanda. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale kwa yule mzee, alikuwa rafiki yangu, ananipa kibali cha kununua labda debe 3 4, na kwenda kule kiwandani kuna Swai ananisaidia, nanunua ile debe 4.
Unazungusha mitaani,
Sasa nikija mimi kwa hizi debe 4 na kuna ujanja fulani nafanya, naizimua kidogo ile na petroli.
unaongeza maji.
Petroli ukiongeza maji haichanganyiki. Gundi ni aina ya petroli. Kwa hiyo unatia petroli, unanunua petroli, unaongeza, unaikoroga ili usiharibu, alafu nauza. Nilikuwa nauza reja reja. Kwa hiyo nilikuwa nashinda kwa wale mabrother ambao ni washona viatu, na wateja wengi washona viatu walikuwa wanakuja kununua pale. Kwa hiyo nikawa maarufu sana mimi mtaa ule wa Mchikichi, lakini walikuwa wanajua kama fundi. Walikuwa wanajua kama fundi viatu. Kwa hiyo hata Mohamed Binda alikuwa ananiita mimi fundi. Kwa hiyo tukawa tunakutana hivyo ndio.
Fundi Karigo, kabla hujaenda mbali kidogo tu nitakurudisha kwenye line.
Sasa
Ile gundi debe tatu ukinunua, ukichanganya, ukifanya maarifa yako kuizimua, unapata debe ngapi halafu?
inategemea demand sasa, lakini iko hivi tricky. Ukinunua debe 3 unaweza kuongeza petroli debe 1.5. Kukiwa na demand kubwa sana, watu hawaangalii hata quality, kwa sababu wakati ule vitu havipatikani.
Kwa unawapiga tu
Unaweza kuweka hata debe 2. Kwa hiyo inakupa faida, super profit. Ilikuwa ni biashara ina faida sana. Na hata nikienda kule kwa yule mzee wangu alikuwa viwanda na biashara, alikuwa anamnunulia tai saa nyingine, hatupeani rushwa, lakini unamnunulia zawadi tai, shati jeupe na nini.
zawadi. Sawa, ukakutana na Mohamed Binda
Kwa hiyo nikajuana na Mohamed Binda. Mohamed Binda akanishawishi, bwana mimi bwana njoo tusaidiane bwana, hii timu yetu, mambo kama hivyo. Kwa hiyo tukawa tunakwenda hivyo hivyo, kukitokea shida Mohamed Binda ananiambia bwana pale leo bwana kuna tatizo, kuna mchezaji hana soksi bwana. Mimi nina viela natoa, tunanunua soksi, tunaenda. Kwa hiyo hata viongozi wakati ule wakatuona hawa vijana wanajitolea, lakini Binda alikuwa ameshaingia. Alikuwa ameshaingia, wanamjua kwenye system wanamjua.
kwenye kidogo kidogo,
Kwa hiyo hata ikitokea tatizo anatafutwa. Wakati ule kina marehemu Tufo ndio alikuwa meneja, Tufo Temu. Kwa hiyo kutokea tatizo Tufo anaweza kalisaidia, lakini baadaye anamtafuta hata Mohamed, na Mohamed naye anatafuta mimi. Kwa hiyo kidogo kidogo
sababu anajua fundi angalau mambo yako vizuri.
kidogo kidogo hivyo. Sasa mara ya mwisho kabisa sasa ndio Binda alikataa kuniachia. Ni wakati tulikuwa tunacheza klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati.
Ile 93 au mwaka gani?
Ya 98 sasa. Hizo zingine zote tulikuwa tunakwenda, lakini ya 98 tulikuwa hatuna hela. Yanga haina hela, haina nauli.
98 Kampala hiyo.
Kampala. Sasa karibu tujitoe. Akatokea bwana mmoja anaitwa 99 mwishoni, 98 mwishoni au 99.
Ile ilikuwa 99. Ya Kampala ilikuwa 99 mwanzoni Januari 99.
Kitu kama hicho.
Ndio hiyo mlipanda meli.
No, tulikwenda na basi lakini tulipewa tiketi na Alex Kajumulo. Siku zimeisha kabisa. Ni karibu kwamba tumeshajitoa. Alex Kajumulo akaja akasema, jamani, mimi nitasaidia tiketi lakini za basi, sina hela ya ndege. Tukasema sawa. Tukapewa tiketi za basi, watu wakapata basi. Mimi nilikuwa na gari.
Wewe ukiwa miongoni mwa hao mashabiki tu sasa ambao unasindikiza sindikiza, unasaidia saidia kidogo kidogo kupitia kwa Binda.
Mimi bado ni mshabiki. Nasaidia saidia na ninafahamika kupitia kwa Mohamed Binda. Sasa timu ikaondoka na basi. Mimi nikasema hapana, mimi nilikuwa na gari. Nikasema mimi nitaendesha gari. Angalau niweze kubeki lile basi. Kwa hiyo nikaenda, lakini baadaye niliwapita mimi mwenye basi. Kwa sababu nilikuwa na gari ndogo wakati huo, kijana, alafu na gari nzuri Golf inakimbia sana, niliwapita. Nikafika Kampala, wao wakafika usiku wake. Tukaingia kambini pale. Tulifika kama leo, kesho yake tukacheza mechi. Kwa sababu tulikuwa tumechelewa sana. Tukafungwa goli 3. Tulicheza na Vitalo kama sikosei ya Burundi. Ndio mechi ya ufunguzi. Tukapigwa goli 3. Sasa kuna timu moja kwa grupu letu ikajitoa. Kwa hiyo ikabidi turudiane na Vitalo ili at least ionekane nani wa kwanza na wa pili kwenye ile group. Tulivyorudia mechi ya pili na sisi tukawapiga 3 zile zile au 3-1 kitu kama hicho. Kwa hiyo tukaqualify, tukaenda mechi iliyofuata tulicheza nadhani na Tusker, no, na Express, mwisho tukapata ubingwa.
Mwisho wa yote Yanga alikuwa bingwa.
Sasa wakati zile harakati zinaendelea, na mimi gari langu pale Kampala ndio limetumika sasa kama taxi. Okay, tulipofika nusu finali walikuja sasa matajiri kutoka Dar es Salaam.
Wakafumuka watu baada ya mafanikio.
Tulipoipiga ile nadhani ilikuwa El Hilali ya Sudani, wakafumuka matajiri. Macha, sijui kama watu wanamjua kama Macha, huyu bwana ni Yanga sana. Huyu mwenye Riki Hill Hoteli. Macha akafika pale. Akaja Davis Mosha, akaja marehemu Abasi Gulamali, akaja Francis Kifukwe, akaja Alex Masawe. Naye sidhani kama watu wanajua kama yule bwana ni Yanga sana. Ikaja timu kubwa na wengine hata nimewasahau sasa hivi, ikawa nguvu imara. Na wakawa wanatumia ile gari langu mimi kama teksi kuzunguka huku kufanya mipango hii na kila kitu, kutayarisha chakula. Tukaacha kula pale kwenye hoteli tulikuwa tumewekewa na CECAFA. Sasa kwa sababu sasa imekuwa vita. Kumbuka Express ambaye ni wa pale Uganda ametolewa, Tusker ya Kenya wakati huo moto wametolewa. Sasa tumebaki Yanga na Majogoo Sports Club Villa, hatari kabisa. Sasa zile harakati zilivyoendelea, kwa kweli siku tunachukua kombe, kila mtu mpaka marehemu Gulamali aliniambia ni lazima tukurudi Dar es Salaam uingie kwenye uongozi.
Ulifanya nini kikubwa cha kuwavutia? Ni wewe kuwa tu mbele mbele kwenye msafara ule?
Na ideas, nilikuwa na ideas ambazo walikuwa wakizisikiliza, ndio wanazifanyia kazi.
Mawazo ya njia za kupita. Mlinunua ubingwa ule?
Hatukununua, ila
Au matajiri walifuata nini kule? Na nguvu yao ilisaidia kitu gani zaidi?
matajiri walikuja na hamasa, walileta hamasa kubwa sana. Walileta hamasa kwa sababu ni kweli kwamba tulikwenda kimaskini sana. Na timu za wenzetu, kwa mfano ukiangalia Tusker, walikuwa wako vizuri wakati ule. Kampuni ya bia ya Kenya ile ya Tusker ilikuwa inauza Tusker mpaka Tanzania zilikuwa zinakuja. Walikuwa wako vizuri. Ukiangalia Express hiyo El Hilal, nadhani El Hilal ya Sudani, sio nini ya Sudani, ilikuwa iko vizuri. Yani peke yetu tulikuwa tunaishi kimaskini.
Hata jezi mlikuwa na seti moja.
Baada ya matajiri kuja, marehemu Gulamali, Alex Masawe, huyu Ricky Hill, kambi ikageuka. Tukawa sisi ndio tunaishi vizuri kuliko wengine.
Okay, Karigo, sawa sawa. Na hebu tuangalie sasa. Nataka tu sasa urudi ndio akakupa
Nilivyorudi nikapewa umeneja Tufo nadhani akaacha. Alikuwa Tufo nani? Akaacha umeneja akaingia Binda. Binda meneja wa timu.
meneja wa timu.
Binda akaniambia ni lazima wewe msaidizi wangu. Kwa hiyo nikaanzia pale.
Ukawa meneja msaidizi.
Nikawa meneja msaidizi.
Ulikuwa na knowledge yoyote ya wewe kuwa meneja ama ni zawadi tu walikupa? Ulihisi ulipewa zawadi kwa sababu ya kujitoa ulikojitoa mpaka timu ikafika ilipofika?
Hapana, sio zawadi, si zawadi. Nadhani wale waliona kwamba nazo ideas nyingi.
Na hata wakati ule tulikuwa tunaruhusiwa kushauriana na mwalimu. Mwalimu alikuwa Raul, na tulikuwa tunashauriana mwalimu, kwa mazoezi tunavyoona hapana. Halafu upande wa wachezaji pia wakaniona kama nina ka talent fulani katika uongozi. Kwa hiyo hata wachezaji wakawa wananikubali, kukiwa na lolote naweza nikaenda nikaongea nao na wakanielewa.
Na mkono wako haukuwa wa Kipare,
Hapana, na pia mkono pia ulisaidia kwa sababu mimi ni Mpare tu kwa kabila, lakini katika matendo yangu mimi sio Mpare.
si ndio? Haukuwa kwa Wapare mtatuia radhi
Mimi sio Mpare. Wapare ndio inajulikana, mimi ni Mpare pase 100 kwa 100. Sisi kidogo hela zinakaa mbali. Huwezi kuziona hela za Mpare kirahisi. Ngoja nikwambie Baruan, katika mkoa wa Kilimanjaro matajiri wa kwanza wakubwa ni Wapare. Hata wale mlikuwa mnaona na mabasi wanaleta mabasi huku, sio Rombo Investment sio nini, wameiga kwa Wapare. Upare Bus Service. Hao kina Lang'ata ndi miaka na miaka kabla hawa kina Da Express hawajaanza, lakini kumjua kama Mpare ana pesa, ufanye kazi. Kwa sababu yeye mnaweza mkafa na njaa na hela akafungia kwenye belti imeshonewa.
na yeye akiwemo.
Yupo na hata itoa, wala kama kufa mfe hata itoa. Lakini mimi sikuwa na mkono huo, kwa hiyo nikakubalika na huduma yangu kwa kweli wakafurahi, na mengine ambayo nilikuwa siyajui nikawa najifunza pale, nikaweza kwenda. Idea nilikuwa nayo, si kwamba nilikuwa sina.
Sasa ukawa, lakini nakumbuka ulifika hatua ukawa mkurugenzi sasa wa technical bench pale. Wewe sasa ni kiongozi wa benchi lile. Hii ndio na hamu sana ya kujua, na kuwa kiongozi wa benchi pale si jambo dogo.
Ndio. Tulikwenda hivyo. Baadaye Mohamed Binda akaingia kamati ya utendaji, akawa ni mjumbe wa kamati ya utendaji.
Akapanda daraja.
Kwa hiyo akaniacha mimi pale nikawa meneja pale. Nikaenda sasa, nadhani zile idea, kwa mfano kwamba kuna kitu kimoja kiliwahi kutokea, sidhani kama watu wanakikumbuka. Tulikuwa tunacheza kombe la either Hedex, kati ya Hedex au Tusker. Unajua haya makombe yalikuja wakati fulani yakapotea.
Yalikuja wakati ndio
Lile kombe lilikuwa lina pesa. Mshindi wa kwanza ana kiwango fulani cha pesa na wa pili anapata kiwango kizuri tu. Tukacheza mechi. Alichezesha bwana mmoja anaitwa Abdul Kadiri. Tukafungwa goli 3. Madaraka afungwa goli 2
mlifungwa 3 na Simba.
na Simba. Goli moja kwa mkono kaupeleka mpira, goli lingine offside ya wazi, na ilileta controversy. Sasa mwenyekiti wangu akiwa jukwaani ananipigia simu pale chini, Tigo nini Mobitel walishaanza simu. Ananipigia simu ananiambia meneja, toa timu. Unajua siku zile ukionewa kulikuwa na hiyo kwamba toa timu.
Unagomea mchezo,
Nikamwambia mwenyekiti mimi timu sitoi. Tukashindana kabisa mpaka akaniambia tukimaliza tu naitisha kikao cha naitisha mkutano mkuu wa wanachama tukuondoe kwenye nafasi hiyo. Nikamwambia niko tayari, lakini mimi timu sitoi. Na unajua kwa nini sikutoa timu? Ile mashindano ilikuwa mshindi wa kwanza anapata kiasi fulani cha hela, nadhani milioni 15 sio ngapi. Wa pili anapata 10. Ukitoa timu, ukigomea mchezo hupati chochote.
umepoteza kila kitu,
Sasa mimi nikasema tumeshafika finali. Hata tukifungwa kila mtu anaona hapo kwamba tumefungwa kudhulumiwa. Tutoe timu tukose hata hiyo kidogo, ambayo asilimia fulani wachezaji nao watapata na benchi litapata.
watapata.
Mimi sikuwa nachukua zile pesa, nilikuwa sitaki zile pesa kwa sababu nilikuwa niko vizuri tu. Lakini ni kwa nini hawa watoto wakose? Nikasema mimi kama nikufukuzwa ni bora nifukuzwe, lakini hapana. Hawa vijana kweli wakose hii hela? Hapana. Nikasema anyway, baadaye nadhani ilikuwa jazba nilipokaa na mwenyekiti na kamati ya utendaji nikajieleza, wajumbe wengi wakakubali, wakasema no, ilikuwa ni idea nzuri ya kutoa timu. Kwa sababu association wakati ule iliona kwamba Abdul Kadir alichezesha kimakosa, kama ilikuwa ni makosa ya bahati mbaya au ya makusudi, akapewa adhabu, na nadhani ndio kitu kilimuondoa hata kwenye urefa. Kwa hiyo sisi tukapata ile zawadi ya mshindi wa pili, wachezaji wakanifurahia sana, wakasema kwamba tusingepata hata hii kama ndo isingekuwa ubishi wako. Nadhani ndio kitu ambacho pamoja na matukio hayo na mengine mengine yalisababisha mimi nikapewa.
Nashukuru, nitakuja tuangalie vizuri ili swala lenyewe. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na Karigo Godson Karigo. Huyu ni mwenyekiti wa kundi ama washangiliaji wa timu za soka za taifa za Tanzania. Asante na tumerejea. Karigo, tumemalizia pale. Nilikuwa nataka kujua ulivyoingia kwenye soka lenyewe na Na winda winda kupata mpaka nipate cheni vizuri ili mtazamaji aweze kuiona sawasawa njia uliyopita mpaka hapo ulipofika leo, isiwe tu kudokoa dokoa hivi kijuujuu. Sasa ukawa mkurugenzi wa na mimi nakumbuka wakati ule ukiwa wewe kiongozi sasa wa benchi la ufundi la Yanga, ndio nyakati zile zile alipatikana mchezaji Said Maulidi. Mlimpatapata wapi? Na ilisema wala hakuwa amekuja kucheza Simba, yule alikuwa wa Yanga. Kulikuwa na mivutano hii. Mlicheza mchezo gani pale usiokuwa rasmi
Story ya Said Maulidi kidogo ilikuwa hata iliniletea kidogo kauadui, lakini nikajieleza na watu wakanielewa. Said Maulidi tuliletewa na bwana mmoja, sikumbuki jina lake vizuri, alikuwa ni Mwarabu mmoja, alikuwa Kigoma, alikuwa ana timu inaitwa FC Congo. Bwana sidhani, sijui kama yupo au sijamsikia tena, ila nadhani tuna tatizo la kutokuwaenzi watu hao. Yule bwana alikuwa kila season akipata mchezaji mzuri Kigoma, na kule unajua wanatoka wachezaji wazuri, alikuwa anatuletea pale Yanga.
Kule ndio kwao unasoka.
Na alikuwa anatuletea akiwa amelipa kila kitu. Kwa hiyo tunaletewa mchezaji, tunaambiwa bwana huyo kila kitu nyie sajilini.
Kulipa kila kitu maana yake ni kumlipa fee zake zote na kila kitu, sio habari za nauli wala kitu gani.
Yaani kama kuna chochote kinachotakiwa yeye anakuwa yeye ameshamlipa mpaka usajili. Actually kuna wakati mwingine, wakati ule unajua tulikuwa tunasajiliana kwa fomu, kulikuwa kuna mambo ya mikataba sijui nini. Kuna wakati mwingine alikuwa anaagizisha kwamba leteni fomu huku. Tunampelekea fomu, anamsajili mchezaji, anaturudishia akiwa imeshasajiliwa. Na off season yule bwana alikuwa anaichukua timu. Alikuwa anaichukua timu, anaenda anakaa nayo kule. Anaweza kucheza mechi mbili tu. Tena sio kwamba zimeleta kiingilio cha maana, lakini posho atakayopewa wale wachezaji ilikuwa mpaka tukifika off season wachezaji wanauliza, jamani mara hii hatuendi Kigoma. Yeye alikuwa anawatreat vizuri sana. Kwa hiyo yule bwana akamleta Said Maulidi. Aleta Said Maulidi, kocha Raul Shungu, kocha msaidizi Abedi Mziba. Jangwani majaribio. Sisi wachezaji tulikuwa tuangalie clip. Lete pale Jangwani, mpira huu hapa, watu wakuone.
Ucheze watu wakuone,
Na pale kwa sababu ni panafikika kirahisi, mazoezi yalikuwa yanatupa hata hela. Kuna wachezaji wengine tulikuwa tunasajilia pale pale kwa ajili ya hela za mazoezi. Shilingi 500 500, lakini uwanja kila siku umejaa kwa sababu ni jirani, panafikika kirahisi, viingilio.
viingilio vile
Na tulikuwa na method moja. Mchezaji akikubalika na jukwaa la pale mazoezini, wale wanaokuja wajinga wajinga wanaoona wale, wakimkubali mchezaji ujue mchezaji kweli. Ukiona wanamguna mchezaji ujue kweli huyo anawalakini.
hamna kitu,
Walikuwa hawakosei wale watu. Na tulikuwa tunawategemea sana sisi, japo walikuwa hawajui. Akaja Said Maulidi akaingia uwanjani mazoezi, jukwaa likamkubali 100 kwa 100. Kila kitu. Viongozi hawana tatizo, wanatusikiliza sisi viongozi wa benchi la ufundi. Kwenye usajili Mwalimu Raul Shungu anasema sikataa kimeweka nini, alisema hivyo kanini. Na nilikuja kugundua baadaye kwamba Raul alikuwa na ugonjwa wa wachezaji warefu, kwa sababu Raul mwenyewe alikuwa mrefu. Na kama unakumbuka wakati ule ndio akasajili kina Phantom, kuna kina Chibe Chibidu alikuwa fullback yule.
wenye miili mikubwa.
Alikuwa anapenda sana watu wenye miili mikubwa warefu. Mwalimu yule mchezaji mbona amecheza vizuri mpaka jukwaa limemkubali, mazoezi yanaonekana hasa hapa. Tukaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti, mwalimu anamkataa yule mchezaji uliletwa kutoka Kigoma. Mwenyekiti akasema mwalimu asiingiliwe. Tumepata sana lawama msimu uliopita.
Wakati huo mwenyekiti Tarimba
Alikuwa Tarimba basi. Mwenyekiti, tunamwacha mchezaji huyu. Bwana sasa mimi siwezi kwenda kinyume na mwalimu. Haya, tukamwacha. Sasa yule kijana alikuwa anakaa hapa Ilala hapa karibu Mtalindi pale, alikuwa anakaa guest. Kwa hiyo tukajadiliana pale, tukasema huyu atakuwa mzigo kwetu. Abedi Mziba akasema mwache aje akae nyumbani. Tukamhamisha guest akaenda kukaa kwa mwalimu Abedi. Siku mbili tatu mwalimu Abedi mimi akanifuata. Akaniambia bwana, usajili unafika mwishoni. Huyu kijana hajapata timu. Sio kwamba hajapata timu, alikuja kwa ajili ya Yanga. Na aliyemleta kutoka Kigoma amemleta kwa ajili ya Yanga. Hivi kweli tumrudishe Kigoma? Nikamwambia itakuwa dhambi kubwa sana. Sasa timu iliyobaki sasa hivi ambayo tunaweza tukalobi ni Simba. Ni pagumu, lakini kwa ajili ya huyu kijana mwalimu Abedi hili tulifanya. Sasa ukaenda pale Simba, ilikuwa wakati huo wale Friends of Simba walikuwa wameisusa, uongozi ulikuwa shagala bagala. Kwa hiyo Aden Rage akiwa katibu wa Fati ndio alikuwa anasajili Simba. Tukaenda tukamweleza tu, tukamwambia bwana, mchezaji aliletwa kwetu, lakini kwetu wamemkataa, sisi tunaamini mchezaji mzuri.
hakuona kama mnampelekea mamluki.
Yani nashangaa yule kijana alikuwa na nyota, lakini nadhani kwa sababu hata hela walikuwa hawana wale Simba, hata yule Aden alikuwa hana hela.
Kwa hiyo bana mchezaji mzuri yeye, Mwalimu Abedi akamwambia nimemdhibitisha. Akachukua fomu akamsainisha, bana njoo. Sasa wakati karibu ligi inaanza ndio wakaja kustuka kwamba kile mchezaji anakaa kwa Abedi.
Kwa kocha msaidizi wa Yanga,
Wakamhamisha, kocha msaidizi wakamhamisha. Huku na huku ikapangwa ratiba sasa, sijui Fati wakati ule haina hela, wanataka hela. Mechi ya kufungua dimba ligi Yanga na Simba. Ndio matatizo yalikuwepo pale. Matatizo pale yakatokea bwana. Saidi Maulidi akatupiga goli la kwanza, goli la pili yeye katoa krosi, kipindi cha pili tena krosi ya kwake, tukafungwa goli tatu, nadhani 3-1.
yote akihusika yeye.
Alihusika magoli yote matatu, na ndio siku jina alipewa SMG. Siku hiyo ndipo jina la SMG lilijia pale. Sasa kile goli lilipokuwa linafungwa mimi nilikuwa namwangalia Mwalimu Rauli Shungu pale kwenye benchi. Kiukweli nilimuona kabisa alikuwa anatamani ardhi ipasuke aingie, kwa sababu kitu alichokikataa kwa nguvu zake zote leo kinakuja uwanja mzima unazizima. Akigusa mpira watu wote wanashangilia, hata wa Yanga. Kwa mechi ikaisha, mwalimu nani mwenyekiti akaniuliza, huyu kijana ndio yule wa kwetu? Nikamwambia ndio huyu. Tuliacha mchezaji mzuri hivi. Nikamwambia hiyo sera ya kusema mwalimu asikilizwe, asiingiliwe ndio hii matokeo yake.
Sawa Karigo, twende tuangalie upande mwingine sasa. Kwa hiyo kwa nini uliondoka kwenye klabu ya Yanga?
Na sikuondoka in such. Mimi sikufukuzwa wala sikuwahi kupata kashfa pale.
Ulifukuzwa?
Mimi na tabia moja mbaya, si kama ni mbaya au ni nzuri. Mimi nimeishi muda mrefu, nimesoma wakati wa Nyerere na nimefanya kazi wakati wa Nyerere na nimeishi maisha wakati huo wa Nyerere. Niliiga sana vitu vingi vya Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage. Yaani nilijiwekea kwamba niongoze klabu kama nimefanikiwa kwa muda fulani ikifikia hapo. Kwa hiyo mimi nilikwenda mpaka uchaguzi ambao ndio ulimuingiza Malinzi, Jamali Malinzi kwenye ukatibu mkuu. Ule uchaguzi mimi sikuchukua fomu. Tulienda tukapanga uchaguzi vizuri, mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji, tukapanga uchaguzi, lakini mimi sikuchukua fomu.
Uling'atuka maana yake.
Niling'atuka mwenyewe. Na ni kweli kwamba baada ya pale watu wamekuwa wakinifuata kunishawishi, bwana bado tunaona una kitu, bado unaweza, bado nini, lakini nilijiwekea kwamba uongozi wa kugombea baada ya pale mimi hapana. Kwa hiyo nashauri nikihitajika ushauri, ninaweza kusaidia nikihitajika kusaidia kwa muda mfupi tu, na naweza yaani mara nyingi nimekuwa hata nikisafiri timu inaenda kucheza mahali na kwenda. Kwa mfano mara mwisho tulikwenda Ghana. Mimi nilikwenda kwa nauli yangu, sio ya klabu, ni accommodation ya kwangu. Actually mimi nilitangulia kabla wao hawajaja. Nikakaa Accra siku mbili tatu mpaka nikakutana na familia ya mwalimu wakati ule alikuwa babu ile Hans.
Hans
Na skafu yangu ile ya timu ya taifa ile wanaita usongo. Sasa ule usongo mimi ninao ya Yanga pia. Kwa hiyo nikiwa kule nimevaa usongo wangu, wale wakaniona wakala, hii Yanga bwana ndio anafundisha mzee wetu, lakini nikaona hata watoto wake maafkasti wale, nikajua kweli watoto ameoa pale.
ameoa pale Ghana,
Kwa hiyo tulienda mpaka yule mji wa Takoradi. Kutoka Takoradi unaenda tena kilomita kadhaa ndio tulipochezea. Nikiwa pale wakati tunaingia uwanjani niligundua kwamba viongozi walikuwa wameambatana na timu, sipendi niwataje, hawakuwa wanajua hata protocol ya timu. Nikagundua wale wenyeji wetu wanatulazimisha twende kwenye vyumba fulani ambavyo walikuwa wamevipanga wao. Mimi nikawaambia wale viongozi, alikuwepo na Hafidh, yeye sina neno, huyu meneja wa timu. Nikamwambia Hafidh, mnakwendaje huko?
sasa hivi amekuwa mratibu
Ndio, akaniambia kwa nini? Nikamwambia sheria ya FIFA na CAF, ukiingia uwanjani, ukiface pitch, mgeni anatakiwa kae kulia. Nyie mnapelekwaje huko kushoto? Na vyumba mnatakiwa muingie vya kulia pia. Wale jamaa wakaanza kulazimisha, hapana lazima Nikamwambia no, huko hatuendi. Nikazuia. Actually Cannavaro alikuwa ashatangulia, nikamwambia Cannavaro rudi, rudisha nao, tukaeni kwenye corridor. Kwa sababu upande wa kulia kweli kuna vyumba lakini vimefungwa. Wale jamaa wanasema funguo za huku zimepotea. Nikamwambia kama zimepotea sisi tutakaa kwenye corridor, muiteni match commissioner atatukagulia hapa na hivi na vile. Wale jamaa wakaona huyu sasa anatuharibia, lakini ni kweli tulifanikiwa. Baada ya mechi commissioner kuja akasema bwana kaeni, mimi nitaandika kwa ripoti. Kaeni hapa hapa. Mara funguo ikaja. Tukaingia kule. Ndio tulinusurika tufunge goli 2-1. Nadhani siku hiyo tungefungwa hata bao 7 au 8.
Mechi na Medeama.
Na Medeama. Sasa nikisafiri Nikiona kitu ambacho
Unakuwa haujasafiri bure tu, unakuwa msaada.
wao hawakijui na advice hata nikiwa hapa.
Sasa kwa nini usirudi kwenye club, Karigo?
No. Yani ni kama umwambie leo mzee Mkapa arudi kwenye urais, no. Yani ambacho sikuweza kufanya kwa wakati huo mimi sitakifanya tena, ila ushauri wa experience nitawapa. Kama hivyo niliwapa, na kweli viongozi waliokuwa wameambatana na timu tulipomaliza pale waliniambia kabisa kwamba hatukuwa tunalijua hili.
Sawa, hebu niambie, umenivutia hapo nifahamu kitu kingine kidogo, na kitoa tu hakikuwa kwenye maswali yangu. Una changamoto zikoje za kuwa kiongozi kwenye technical bench ya klabu hizi kubwa?
Kuna changamoto kubwa sana kwa sababu watu wote wanakuangalia wewe, wanatarajia ushindi ulete wewe. Wewe unakuwa kiungo kati ya wachezaji na mwalimu na uongozi na wanachama. Unakuwa na vitu vinne wewe. Mwalimu na wachezaji. Mwalimu anaweza kawa na interest zake. Unaona kabisa mazoezini mchezaji fulani ana perform, lakini mwalimu hampangi. Ukimuuliza anakuambia mimi ndo naijua. Ukienda kwa wachezaji, kuna mchezaji fulani hajui, anamchukia mchezaji mwenzie, lakini huyo mchezaji labda ana influence na mwalimu kwa mambo yao wanayojua.
Anamkanyagia wayo
Kuna vitu vingi. Unakwenda kwenye uongozi, uongozi unakwambia hili bwana, wewe ndio umekosea. Kuna siku moja tumewahi kwenda huku, tunaenda kucheza na Kariakoo
Lindi,
Lindi. Huo uwanja hatoki mtu. Ligi hiyo Simba walikwenda, Mohamed alipasuliwa jicho. Hiyo mlikuwa mnaweza mkachezeshwa mechi mpaka hata saa 2 usiku. Haiishi mpaka mfungwe. Sasa tukaenda kule, tunafika kule na Mwalimu Boniface, mchezaji mmoja ambaye ana asili ya kule. Tangu tumefika yeye ana hela ndio anakopesha wenzake, hata kambini pale anarudi usiku amelewa, yani ana raha. Wakati sisi tunatoka hapa mishahara ilikuwa haijatoka, tulikuwa tunapewa mishahara na watu wa Mobitel wakati ule ndio walikuwa wanatudhamini. Sasa yule mkurugenzi wao Jim Bell alikuwa amesafiri, kwa hiyo mishahara ilichelewa. Tukamwambia nendeni, mishahara tutaituma huko huko au mkirudi mtaikuta. Na ndege ilikuwa nadhani mara moja si mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo tuliondoka mapema sana ili tuweze kuwahi ndege. Barabara wakati ule kusini hakuna, yani ni kama ilikuwa hakuna. Kwa hiyo tuliondoka nadhani Jumanne, mechi Jumamosi au Jumapili. Tulikaa sana kule. Kwa hiyo mimi nijiuliza, huyu tumekuja wote hatuna hela, huyu mwenzetu kapata wapi hela? Wachezaji wote hawana hela, wanakopeshana kopeshana. Lakini wachezaji watatu wakanihakikishia kwamba tumeenda kukopa 30,000 30,000 kwake na ametupatia. Kwa hiyo nikakaa na Mwalimu Boniface, namwambia Mwalimu Boniface hapa kuna kitu.
Mkwasa
Mwalimu Boniface akanielewa. Kwenye lineup hakumpanga yule mchezaji. Na ilikuwa ni nafasi muhimu. Akampanga mchezaji mwingine ambaye kwa Yanga huwezi kuwa convince. Mobitel ilianza siku nyingi sana kule Lindi kule. Simu, mwenyekiti wewe utarimba basi. Bwana line up ikoje? Ibidi nimdanganye. Nimweke yule mchezaji ambaye tunamuona ana wakati hachezi.
na hatocheza, lakini ukamdanganya.
Sasa Radio Tanzania wanatangaza line up imetoka, simu inaita, nilishindwa kuijibu ile simu. Lakini bwana Mungu ana shani zake. Mungu alitusimamia ile mechi tukashinda. Na half time, kwa sababu vyumba vyao vya kubadilishia vilikuwa viko katika hali nzuri, tulikaa pale pale uwanjani. Yule mchezaji badala ya kuja kwenye timu yetu sisi, alikwenda kule kwenye Kariakoo. Mpaka wenzake sasa tulikuwa tumekaa hapa tunasema jamani, mnaona mwenzetu ameenda kule. Sasa niliporudi inawekwa kiti moto. Unataka nikupe tu picha uone ni kuna changamoto gani. Kwa nini mlimchezesha japo mmeshinda? Mwalimu kaulizwa akasema bwana muulizeni mkuu wa ufundi ndiye alisema hivyo. Mimi nikaeleza, ndio nikawapa story kwamba tangu tumefika mwenzetu ndiye mwenye hela, ndio ana waiteni senior players. Wakaitwa senior players kina Lunyamila na nani, wakaeleza vizuri, ndio nanusurika. Lakini vinginevyo nilikuwa ni kashfa kwangu.
Hiyo
Na bahati nzuri walinielewa vizuri mpaka alifukuzwa kazi nini, alifukuzwa timu.
inawezekana hiyo ilichangia kukufanya uogope ama usipende kuendelea na.
No, hii mimi nilikuwa naichukua kama changamoto tu. Ni changamoto ambazo zipo katika mambo ya uongozi, lakini ni changamoto ambazo nilisema kwamba itabidi wakati fulani nipumzike, kwa sababu huwezi kuwa unaendelea kupambana kila siku, unapambana kila siku.
Okay, Karigo, tuangalie kilichopo sasa kwa wakati huu. Wewe unaongoza kundi la washangiliaji wanaoshabikia timu za taifa. Ili kundi kwanza umesajili, ni la kwako, ni la nani? Maana yake katika hali ya utaratibu wa kawaida ni kitu ambacho hakieleweki hivi.
Hapana, kundi lile linaeleweka. Kundi lile si langu, si mali yangu binafsi. Ni kundi ambalo limesajiliwa BMT, TRA, tunayo TIN number na sehemu zote zinazohusika katika usajili.
Kwa maana nyingine ni kundi rasmi,
Ni kundi rasmi kabisa. Mimi ni mwasisi tu na siko peke yangu. Hata huo uasisi mimi nilileta wazo nikawapa wenzangu wakanikubalia. Nakumbuka wakati tumetoka tumepigwa sana mawe, timu imepigwa sana mawe hapa Kamata. Tumetoka Zanzibar tumepigwa goli 3. Tumewakimbia mashabiki Dar es Salaam. Timu ya taifa hiyo. Huko nyuma tulikuwa tunakwenda kwenye mechi za timu ya taifa tunakwenda, na ukifika kule unashangaa, ala, Baruan naye kumbe alikuwa kwa msafara. Lakini labda ni kila mtu amekuja na ndege yake au kila mtu kaja na usafiri wake, kama ni wa basi mkuja na basi. Mnafika pale mnakutana pamoja. Kwa hiyo tukazoeana. Kwa hiyo ikafikia hatua kwamba timu haitakiwi, haikubaliki.
watu hawaifurahii timu yao.
Mpaka hawaifurahii kabisa. Timu ikakimbizwa, tukaenda Zanzibar kule, timu ikafungwa na Uganda goli 3.
Huu ni wakati wa Malinzi sasa,
Wakati wa Malinzi sasa. Ikawa kwa kweli kero. Mimi ni Mtanzania, naipenda sana Tanzania yangu. Naipenda sana. Na kwa sababu Mungu amesaidia nimewahi kusafiri sana sehemu nyingi duniani, lakini na Afrika, mimi naifahamu sana Afrika yangu. Nchi yangu ni nzuri, better, far better kuliko nchi nyingi sana za Afrika nazozifahamu. Kwa nini? Kwa nini sisi tunyanyasike kwenye mpira? Kwa hiyo tukajikuta tunaitana baada ya lile tukio la timu kupigwa mawe pale Kamata. Kuna watu walirushia mawe walivyoichukia timu. Jamani, hivi hatuwezi kuunda kitu tukaihamasisha hii timu kwa sababu sasa hii itabaki peke yake. Watu wakasema kweli kweli. Tukaishia pale. Tukasafiri tukaenda Kampala. Sababu return leg kila mtu kivyake sasa.
wewe na hao jamaa zako
Tukafika Kampala kule tukakutana. Sasa siku ile baada ya kutoa draw tulifurahi sana kwa sababu tulikuwa na Kampala kiukweli tulikuwa tunategemea tafungwa. Sasa kama hapa Zanzibar tumepigwa goli 3, kule itakuwaje? Ndio mwalimu yule nadhani alikuwa Martinoi. Alitimuliwa kule. Mara yangu ya kwanza nawaona Wazanzibari wamechukia kweli kweli. Unajua yule alitimuliwa na Wazanzibari sio Malinzi. Vyumba vile vya kubadilishia viko upande wa pili wa pitch. Jukwaa kubwa liko huku pale Amani Stadium. Vyumba vya kubadilishia viko upande wa pili, ni kama CCM Kirumba. Kwa hiyo Martinoi mpira umekwisha, wakati anakwenda lile jukwaa sio anaita Urusi refu, lakini watu waliruka kutoka kule Baruan.
unatoka kule jukwaa la Urusi, majukwaa yanayokuja
Ta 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 nasikia watu wanasema umetukera wewe, umetukera.
kumuwahi pale,
Wanamkimbiza yule. Mimi nimestuka, namwambia marehemu Matandika, bana kocha wenu anamuua kule. Ndio anatuma, anakimbia na polisi wanakimbia, lakini walimpata vibao viwili vitatu. Na kama sio polisi wale watu walikuwa wamechukia. Mara nakwambia mara yangu ya kwanza kuona watu wa Zanzibar wamechukia, wakataka kumuua. Nikarudi nikamwambia Malinzi, Mwaiki, umeona huyu mtu wako atauawa. Wakakaa kamati ya utendaji siku ile ile wakatoa tamko kumsimamisha. Ndio timu akachukua Boniface, tukaenda sasa Kampala.
na akakutana na goli 7 za Algeria.
Kabla ya hapo lakini sasa akatufurahisha pale Kampala.
Basi nitarejea baada ya muda mfupi. Karigo, nakukumbusha hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na Karigo Godson Karigo, mwenyekiti wa kundi la kuhamasisha hamasa timu za taifa za Tanzania. Naam, na tunaelekea mwishoni sasa mwa kipindi hiki cha Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na Karigo Godson Karigo. Kwa naelezea sasa ulivyoingia kwenye hamasa, tumeona ulivyokuwa kwenye uongozi wa club, sasa kuhamasisha timu, mkawa na timu ya taifa.
Ndio. Tukaenda pale tukapata draw.
Hayo mengine sawa sawa, hebu tuyaache hayo
Tulipopata draw ndo tukakaa pale, jamani tuanzisheni umoja ili timu isiwe ya upweke Kampala.
huko huko Kampala.
Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tukirudi Dar es Salaam tuitane. Kweli tukarudi Dar es Salaam tukaitana, tukaanza tukahamasisha watu.
Sasa ni na nani wenzio, waasisi wenzio ni kina nani?
Pale siku ile tu kule Kampala ilikuwa bwana mmoja anaitwa Ziota Musisa ambaye ni makamu mwenyekiti wangu kwa sasa hivi. Halafu kulikuwa na bwana Yusufeni Mwandeni. Halafu kulikuwa na Madaraka Marumbo. Halafu tulikuwa na nadhani na Haji Manara alikuwepo na dada mmoja Zena Chande na wengine mwandishi wa habari na wengine siwakumbuki vizuri, lakini ilikuwepo group.
Mwandishi wa habari huyu.
Na tulipofika hapa tukaitana kweli, tukakaa kikao siku ya kwanza, tukakubaliana, tukaanzisha misingi, tukawa tunakwenda. Lakini baadaye wenzangu wengine wakajitoa. Kwa hiyo tukawa tumebaki na hao kina Ziota, Madaraka, wakaingia na wengine hao kina Angelo Marcel. Kuna bwana mmoja ni Simba sana lakini ndo katibu wetu sasa hivi.
Kwani hilo kundi lenu ni la Yanga?
Hapana.
Mbona umemtaja yeye ukasema ni Simba sana?
Nasema yeye yule Simba sana. Hata huyu Ziota ni Yanga sana. Ziota Msisa Yanga sana.
Unamaanisha kwa hiyo wengi wengi mle ni wa Yanga Yanga.
Kwa hiyo tumechanganya. Hata kuna Simba kwa mfano katibu msaidizi ni dada mmoja anaitwa Hidaya Idrisa ni Simba.
Aha, okay.
Pia tuna dada mwingine anaitwa nani Kapalata, naye ni Simba. Wapo Simba wengi tu, tumechanganya, sisi hatujali. Na sura ya timu ya taifa ni lazima muwe.
Kuna mchanganyiko wa hivyo vilabu.
Tunaye Asha Muhaji ni Simba. Kwa sasa hivi uongozi huo unakutajia wa sasa hivi.
Ulinishtua uliposema ni Simba sana. Kwa hivyo inawezekana kuna Simba halafu kuna Simba sana.
Sasa kama yule Angelo yeye ni Simba sana. Kwa hiyo tukakaa, tukaanzisha, tukaenda, nikapewa jukumu, nikasajili. Lakini wakati tunaendelea na hayo mengine tayari tulikuwa tumeanzisha kweli sasa umoja wa kweli, tukarecruit wanachama, kwa sababu unapoanzisha kwenda kujisajili lazima unaambiwa uwe na database ya wanachama. Kwa hiyo tulikuwa tumesha recruit wanachama, tukapata wanachama Bukoba, kwa sababu ile safari ya Kampala tuliotoa draw, tayari walikuja mashabiki wengine kutoka Bukoba, kutoka Misenyi, si kutoka wapi. Kwa hiyo wote tulikuwa na listi yao, tukawa tunawasiliana nao, tukapata mashabiki Zanzibar, tukapata karibu Tanzania nzima. Kwa hiyo tukawa na watu sehemu mbalimbali.
Sawa. Kwa sasa hivi mna wanachama wangapi?
Sasa hivi tuna wanachama 101.
Mbona mko wachache sana?
Tuko wachache kwa sababu kuna tatizo moja lilitupata. Watu wengi walipoingia kwenye hii kitu waliamini kwamba itawapa manufaa wao.
Manufaa gani?
Yani nadhani waliamini watanufaika mifukoni.
Kuna chochote kinaingia mfukoni?
Lakini baadaye wamekuta kwamba zaidi ni wao ndio wanatoboka kwa sababu ni kitu kina gharama.
Unatakiwa kutoa.
Kwa hiyo wengi wengi wakatoka, tulikuwa wengi. Lakini bahati nzuri sasa, na watu wengi wanakwenda sana na vibe ya ushindi. Yaani wakiona timu ya taifa imedorora na wao wanadorora. Sasa timu ya taifa kama sasa hivi imepata hamasa, tunapata maombi mengi sana. Na nadhani muda mfupi ujao tutakuwa wengi zaidi.
Kuna ada ya kujiunga.
Ndio tunayo ada ya kujiunga ambayo mwanzo ilikuwa ni shilingi 10,000 kiingilio, lakini tunataka tuiboreshe kwa sababu tumeona kwamba gharama ni kubwa na kwa sababu lazima tukupe kitambulisho.
Kwani mnagharamika kitu gani hasa nyinyi kuwa kwenye hiyo? Mnafanya nini yani kikubwa?
Tuna vitu vingi sana. Kwa mfano, mechi hata hapa nyumbani hatuendi tu tukakutana pale uwanjani. Tunakutana sehemu na sehemu zetu ambazo tunakutana kwa sababu tunatumia ofisi zetu za muda pale Meridian Hotel Kinondoni. Tunaweza tukakutana pale. Tunabidi tupate basi la kutoka pale kwenda uwanjani.
Mnakwenda kama group
Mara nyingi tumekuwa tukisaidiwa na TFF. Viingilio wanatusaidia tiketi. Kama kutusaidia tunaingia pale. Kwa hiyo tuna vigharama vingi tu, kuna maji ya kunywa pale, watu wanaimba, wanahamasisha, lazima kuwe na maji. Tuna kastaili ketu, mtu akichoka kwa sababu kutoka jasho tunamwagiana maji. Ile jukwaa letu tunalokaa sisi usije. Kama umevaa suti yako namna hiyo itaharibika kwa sababu tunamwaga, hatujali, tunamwaga maji, ni aina yetu ya hamasa. Kwa hiyo tuna gharama nyingi sana. Na kwa mfano tukisafiri nje, tulitamani hata kwenda Cairo wakati tulifuzu AFCON. Tulishiriki sana katika kuhamasisha kwenda AFCON, lakini tukawa wengi wetu wakawa na passport, na passport ni ghali, 170,000 somewhere there.
150,000 tu.
150,000 ndo ada, lakini kuna viada vingine vyojificha vya affidavit.
Hakuna ada bwana, hakuna hizo sasa affidavit.
Hiyo ya kulipia pale ni 150,000, lakini kuna
Malipo ya wakili na nani wanasheria hawa, mihuri mihuri.
affidavit wake vile, kuna ile ku download ile form kwenye mtandao, au wale watu wa vibanda maana wanafanyia kwenye internet cafe, hawakufanyii bure. Kwa hiyo kuna hidden cost vinakuja karibu 20,000 tena nyingine. Namshukuru Mheshimiwa Paul Makonda alitusaidia wakati ule tunataka kwenda AFCON, akawapa vijana wetu 30 passport kubwa. Alilipia ile kamati yao ya saidia Taifa Stars ishinde, yeye ndio mwenyekiti, aliidhinisha pale, tukapewa hela tukaenda tukalipia, na akatuguide hata kule immigration tukapata passport. Bahati mbaya
Na mimi nipo kwenye kamati ile.
hapo basi nikupeni shukrani sana. Walitusaidia. Na TFF mara nyingi unaona kama tukisafiri, kama juzi tukwenda Bujumbura, TFF walitusaidia basi. Of course ile basi lilitoka Azam, lakini wao ndio walioliomba kwa Azam. Kwa hiyo niwashukuru pia Azam, wamekuwa kutusaidia sana. Azam tangu miaka mingi tulikuwa tunacheza CHAN qualify, tulikuwa na Malawi. Ilikuwa mwaka 2000 na ngapi? 16 au 17. Walitusaidia Azam basi. Tulikuwa na mpaka Malawi.
Uhusiano wenu na TFF hasa wenyewe ni nini?
Sisi sio affiliated na TFF, lakini sisi kwa sababu tuna usupport mpira, TFF wamekuwa wakitusupport sana. Na tumepata ushirikiano, especially TFF ya sasa hivi inatupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Shukuru sana Mheshimiwa Wallace Karia, rais wa TFF na katibu wake Kidau, lakini na sekretarieti yote akiwepo Bwana Ndimbo, afisa habari ambaye ndio coordinator wetu kati ya sisi na uongozi wa TFF, anatusaidia sana, lakini na wengine wote.
Kuna ruzuku inatoa TFF kwenu au zaidi ya hizo tiketi tu?
Hapana, hatuna ruzuku, ila mara nyingine tunakwama labda hata viposho vya kula njiani kama tunaenda safari ya mbali, TFF amekuwa akitusaidia. Yaani hakuna siku tulio approach TFF hasa Kidau. Tukaenda kwa Kidau, bwana tunataka kwenda labda mahali fulani lakini tumepungukiwa hiki. Mara nyingi hata kama hakumiti ile amount tulioiomba, lakini ataangalia yeye, na amekuwa akitusaidia, amekuwa msaada mkubwa sana.
Ataangalia kitu cha kufanya.
Kwa hiyo naishukuru pia TFF sana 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 kwa kiwango kikubwa.
Kuna wakati ilitokea hizo zo posho, baadhi ya wanakikundi wa kundi hilo la kwako wakilalamika hivi chini chini kwamba pesa zinazotoka TFF hazifiki kwao.
Yani ni watu ambao wanadhana ya ile niliyosema kwamba walijiunga na ili kundi wakiamini litawasaidia. Kwa hiyo ni watu wanaoamini tu kwamba kila mtu aliyeko kwenye mpira ni mwizi. Sasa tukawa tumeomba pesa wakati fulani. No, kwanza hatukuomba. Ilikuwa kwanza TFF ya nyuma ya Malinzi. Tumechangishana shilingi 100,000 moja kwenda Kampala.
Mlichanga wenyewe,
Tulichanga wenyewe. Tuka organize basi. Dakika ya mwisho tunataka kuondoka, Malinzi akaja akasema mimi nitatoa 100,000 moja kwa kila anayesafiri. Watu wakaanza kuuliza, mimi nikamwambia tulieni. Nikamwambia viongozi wenzangu.
walitaka nini wao?
Wao walitaka sijui sikuwa najua hasa kilichotokea. Lakini tulipofika Kampala, mimi nikamwambia sasa sikilizeni. Pesa zenu mlizochanga ndio nawarudishieni ili mle. Huku sisi tumepewa 100,000 moja ambayo ndio tulikuwa tuitumie kwa ajili ya usafiri.
Ile ambayo alitoa Malinzi.
Kwa hiyo hiyo 100,000 inarudi kwenu. Nikarudishia wote 100,000 moja, kila mtu alishangaa. Lakini baada ya pale kiukweli nadhani tunakwenda kwa uwazi na chochote tunachopewa kule huwa kinafika na wananijua kwa sababu kwa kiwango kikubwa Baruan si kwamba na ringa au natamba. Nimekuwa nikiongoza na kusaidia nikishirikiana na viongozi wenzangu wa kina Ziota na kamati yote ya utendaji. Kukiwa na mapungufu huwa tumekuwa tukitoa hela zetu za mifukoni kuchangia. Lakini wakati mwingine tulikuwa tunawachangisha hata wanachama. Wanachangia. Hata juzi tumekuwa na Burundi, wanachama waliosafiri wamechangia 50,000 50,000. Tulipewa kweli basi bure, lakini kula, kulala na nini na nini. TFF alitusaidia. Tulipata na mtu mmoja alitusaidia, alitupa na t-shirt zake zilikuwa na nembo yake, akatusaidia naye vihela kidogo. Kwa pamoja ndio tukaweza kwenda kula, kulala na matatizo yote. Na hata zile zana tunazozitumia, kuna ngoma, kuna nini na kuna kikundi kinatusupport. Wale sio wanachama wetu, huwa tunawapa viposho ndio tukamiti hayo matatizo yote. Kwa hiyo ni watu wengine tu ambao wanadhana ya kuona kwamba Baruan akishika hela lazima akate. Sisi hatuko hivyo.
Nikiona ni kama mnaendesha kwa mnapata tabu tu, mnakwenda kwenda tu, hamna mfumo maalum wa kukusanya nguvu ya pamoja ya kuwasafirisha, kwa sababu hizi safari ninavyoziona ni hizi za karibu hapa kwenye region hii ya maziwa makuu ama Afrika Mashariki tuseme, ikitokea kwa magari sasa Taifa Stars ikiqualify ikapangwa kwenye makundi huko na kucheza nchi nyingine za huko magharibi, kaskazini na kwingineko, mnafanyaje?
Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Zinazofikika kwa basi. Yaani ndio hizo tuna nini. Sasa ikitokea hapo itakuwa tatizo kwa kweli. Ni kweli.
Kusini huko bado unaweza kwenda na gari, lakini huku kwingine ni ngumu.
Ndio. Tulikwenda, hata baadhi yetu walikwenda Lesotho kwa basi lilitolewa basi la TFF. Lakini wengi walipata kikwazo cha ile pasipoti, kwa sababu pasipoti ya karatasi ile ya temporary haingii kule. Lakini walikuwa na pasipoti kubwa, ilikuwa ni wakati bado Mheshimiwa Makonda hajatupatia hizi. Lakini sasa hivi tunazo watu 30. Sasa ile unalolisema ni kweli kabisa. Tumekuwa tunakwenda sehemu ambazo zinafikika kwa basi. Nairobi tulikuwepo hapo, juzi tulikuwa Bujumbura, tumeperform sana.
CHAN timu ikiqualify inakwenda.
Sasa itakwenda Kameruni. Acha hiyo, tumekwenda juzi Cairo, tulienda wachache, ibidi twende wawakilishi ambao tuliweza kujikimu wenyewe.
Haya yamepita. Nataka kuona picha ya Cameroon na CHAN.
Sasa ni kweli kabisa kwamba tutapata tatizo sana kwa sababu hatuna mfumo sahihi wa kutuwezesha sisi kupata kipato.
Mmewahi kukaa? Naona siku hizi mnakaa vikao na TFF, mnazungumza, mnapanga mipango ya pamoja ya hamasa.
Tumekaa
Hamjakaa sasa na kuplan kwamba CHAN mtafanyaje ama World Cup?
nao na wao wamesema kwamba hawana fungu la kutosha, ila tumewaomba kwamba kama inawezekana, kwa sababu tena sasa tuna kitu kimoja tunakiogopa.
Tumeapproach watu wawili watatu, baadhi ya makampuni kuomba ufadhili, kuomba sponsorship. Lakini wengine wana biashara zinazofanana na mdhamini mkuu. Kwa hiyo tunaogopa tusije tukawaharibia TFF, mdhamini mkuu akachukia akawakimbia wa Taifa Stars ambaye ni Serengeti.
Mdhamini mkuu wa Taifa Stars.
Lakini tuliwaomba, sisi hatuna access moja kwa moja na Serengeti. Tuliwaomba, niliongea na Bwana Aaron, niliongea na viongozi wa TFF, jaribuni kuongea na hawa wadhamini wetu wa Serengeti, ikiwezekana wawe watu include na sisi labda kwenye mkataba wao, ili tukiqualify kwa sehemu kama hizo wawe wanatupush. Unaweza kushangaa hata hii tumekwenda Burundi, ilikuwa ya qualify, ni ndio wadhamini wakubwa, tumequalify kuingia katika group stage, lakini Serengeti Breweries kwa kweli ni kwa kile hawaja nini. Kwa hiyo hawajajihusisha kwa karibu kabisa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwaomba yeyote, hata Azam, tuombee na wewe bwana Azam. Azam wako vizuri sana.
So, wanakusikia?
Azam watusaidie ili tukipata safari kama hizo Cameroon tuweze tupeleke. Umeona kwenye AFCON juzi walileta mataifa mbalimbali yalileta. Niliandika barua hata mpaka kwa mheshimiwa waziri kumuomba kwamba tukipata hizi wizara ikiwezekana itusaidie au serikali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia hata kumuomba Mheshimiwa Rais Magufuli, anaona sisi tunashabikia. Jezi namba 12 inakuwa haipo kwenye timu kwa sababu inaachiwa mashabiki. Na ndio maana Haji anatamba sana, anasema ukija hapa kwa Mkapa pale hutoki, ni kwa sababu ya jeuri ya nyumbani. Lakini tunatakiwa tukisafiri tuende na ile timu, tuipe company ijisikie kama iko nyumbani.
Sawa, watakuwa wamekusikia. Uhusiano wa kundi lako, alafu kuna makundi sasa hivi yanaona yanaibuka ibuka hivi. Kuna kundi sasa hivi la vijana wanahabari nao wanachagiza nguvu kwa wachezaji wa timu ya taifa wakiongozwa na Gift Macha, Kabombe na wenzao wengine. TFF imewapokea vizuri, hamasa imekuwa kubwa, tunaona mikutano mkifanya nyinyi huku, wao huku, TFF katikati. Uhusiano wenu ukoje?
Mzuri sana.
Kulitokea mvurugano hapa kidogo katikati,
Ilikuwa ni baadhi ya watu wachache ambao nadhani walikuwa hawaelewi. Na kuna mtu mwingine anaweza akasema bila Baruan bwana Azam TV inaweza kafa au Azam Media inaweza kafa. Basi kuna baadhi ya watu wachache sana walipata hilo wazo. Walipoingia walileta impact, na ilikuwa ni hamu yangu na ndoto yangu kubwa sana. Nilikuwa najisikia vibaya sana tunakwenda Malawi, tunakwenda sijui wapi. Kuna wakati tulikwenda South Africa kule kwenye Keso COSAFA, tuko wachache. Nilikuwa naomba sana kwamba siku nyingine kuwe na basi kama hivi la waandishi wa habari, liwepo basi sijui la wafanyabiashara Kariakoo, liwepo basi la watu kutoka Dodoma, wengine kutoka Kigoma. Nilikuwa naiomba sana bana, imetokea. Tukaenda Kenya kule, mimi nilikuwa sina habari, nakuta basi limejaa. Nikauliza kama waandishi wa habari, nikafurahi sana sana. Tukashikana vizuri na walihamasisha watu wa Arusha wakaja, hata juzi walihamasisha wao, walipita njia ya Kigoma.
watu wa Kigoma wakafumuka wengi Bujumbura.
Watu wa Kigoma wakafumuka. Sisi tulipita hii ya nini ya Ngara. Tukahamasisha kwa sababu tuna wanachama huko mpaka Bukoba. Tukahamasisha watu walikuja. Nusu ya uwanja unajua huo wa Burundi tulikuwa sisi, tukadiriwa kulikuwa na Watanzania si chini ya 9,000 na ule uwanja ni watu 20,000. Kwa hiyo nusu ya uwanja ilikuwa ni sisi, na uliona vijana walipata ari. Kwa hiyo niliwapenda sana. Nilifurahia na hili jambo nalifurahia, na ninafanya kazi karibu sana na Kabombe na hata Gift Macha. Lakini wakatokea watu wachache wakataka kujiona kwamba wao ndio wao. Ila hiyo hali nadhani viongozi wameingilia na wale watu wameeleweshwa. Kama ilikuwa ni kutamba kwenye suala la uhamasishaji, Baruan ningetamba mimi. Mimi nimeanza kusafiri na timu ya taifa mwanzoni mwa miaka ya 90, tunacheza wageni waalikwa, Keso Laga ilikuwa inachezwa hiyo ya COSAFA, ilikuwa inachezwa ugenini na nyumbani. Tulienda mechi ya Lilongwe, nayo ungeniambia vizuri ningekuja hata na ile tracksuit nilipewa wakati ule imeandikwa Fati na nembo ya Fati. Sasa si ningetamba mimi niseme bila mimi haiwezekani.
Sawa, okay. Okay, sawa sawa. Kwa hivyo unataka kutuambia kwamba ni vurugu tu za kawaida, lakini mambo yamekaa sawa. Sasa mnakwenda vizuri.
Wala hata si vurugu, ni misunderstanding. Yaani kuna mtu ambaye hakuelewa kitu fulani.
Sisi tuliokuwa mbali tukaanza kuona dalili za ile fursa imepatikana. Sasa watu wanaanza kusukumana pembeni, toka toka, kwa sababu kuna chochote pengine ndani hapo.
Hamna chochote. Pale kwanza pale ni mzigo. Unasafiri unakwenda, kwa mfano unakwenda Bujumbura, unalipa mwenyewe hoteli, unalipa nini. Vijana wale unasafiri nao wanakuangalia wewe, akiugua yoyote unaambiwa wewe na hela hakuna, ina maana itabidi uingie mfukoni kwako kwa sababu huwezi kumwacha mwenzio labda anaumwa. Hakuna fursa yoyote.
Karigo, umekuwa ukisafiri namna hii sana, Mkeo na familia yote kwa ujumla wanakuchukuliaje? Maana yake iye kuna mwingine anaweza kuona kama wanatumia pesa ovyo tu na kwa sababu hakuna return
Ndio, ni kweli hakuna return, lakini ni furaha yangu.
zaidi ya furaha tu kwamba umefurahi.
Kwanza ni hobi yangu, mke wangu na familia yangu wanajua ni hobi yangu. Mimi si mlevi, sinywi pombe kabisa, sivuti chochote na sina hizo hayo mambo mengine hata hizo. Kwa hiyo ulevi wangu mimi
Watu wanapenda ngoja kidogo kidogo, wengi wanapenda kukimbilia hiyo, mimi sio mlevi, sinywi pombe, mimi sivuti sigara, mimi ni mtu tu nipo nipo. Sasa hakuna ambaye anakosa jambo lake ambalo linaweza likamsumbua.
ni sawa.
Ndo kama hivyo wewe kwenye kabumbu huko,
Ni sawa. Kwa hiyo mimi linalonisumbua mimi ni mpira. Na mke wangu anajua kabisa kwamba, na familia yangu na wanangu wanajua kabisa kwamba mimi hobi yangu ni mpira. Kwa hiyo ninachokitumia kwenye mpira ndio mbadala kama kuliko ningekuwa nakunywa. Na nadhani kama ningekuwa nakunywa ningekuwa natumia zaidi, na pia ningeweza nikalewa nika misbehave. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba huyu mzee yeye starehe yake ni mpira, kwa hiyo acha atumie fungu analolitumia kwenye mpira ndo starehe yake. Wananielewa vizuri. Lakini la pili, nimewahi kuambia mimi ni Mtanzania, nimesoma wakati wa Nyerere, tulisoma bure sisi. Unapewa mpaka nauli ya kuendea nyumbani likizo na kurudi shuleni. Ukiingia shuleni unapewa sahani, unapewa vitabu vyote, unapewa kila kitu.
daftari likiisha unakwenda unapewa lingine.
Sasa narudisha nini mimi kwenye nchi yangu? Narudisha nini? Mimi sio engineer kwamba nitamsaidia Magufuli kujenga madaraja anayoyajenga sasa hivi. Mimi sio sijui mkubwa wa aviation nikamsaidia kwenye ndege. Ninachojua mimi ni mpira. Kwa hiyo nimsaidie Mheshimiwa Magufuli kwenye mpira anapo afanikiwe. Kafanikiwa hayo mengine yote. Tufanikiwe tucheze CHAN. Mwaka huu tumecheza AFCON. Na kabla ya kuqualify kwenda World Cup tutakuwa tumequalify kwenda AFCON ya 2021. Kwa hiyo namsaidia mimi Mheshimiwa Magufuli.
Tumalize basi. Karigo, wewe ni Yanga, nikuulize swali la uchokozi tu hivi kwenye modern football, mpira wa sasa na mambo kama haya, sisemi ukawaambie, nalisema tu kama uchokozi wangu tu.
Sasa
Yanga viongozi wao wakiongozwa na makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela amesema kwamba wao hawataki kuvaa hayo mambo ya lebo lebo za rangi tofauti na zile branding colors zao, kijani na njano na nyeusi na vitu kama hivi. Kauli imeleta ukakasi kidogo, na wewe ni shabiki mkubwa wa Yanga pengine, na una kadi bila shaka pengine, sawa.
zote na kadi zote, na kadi zaidi ya 5 za Yanga.
Hili jambo limeleta ukakasi kidogo, kuonyesha kwamba kiongozi wa juu mwenyewe atasema na anasema, lakini sisemi uisemee, nazungumzia wewe kama mdau wa kandanda kwa ujumla wake. Kauli kama hizi unaziona ni ziko sawasawa na zinaleta sura gani kwa mpira sasa wa nchi hii?
Kwanza nikwambie Baruan, ni si mara ya kwanza hili kutokea. Nadhani tu ambacho viongozi wanaweza kuwa wamekosea ni approach. Lakini tofauti, na ndio maana mimi nakataa sana kufananisha mpira wa Yanga na Manchester United. Manchester United hawana kile kitu wanaita tradition colors, hawana. Young African
Ni timu za Ulaya zote hiyo kitu wana rangi yao maalum, lakini anaweza akavaa nyingine yoyote, zinaitwa alternative colors,
lakini wanaweza sisi tuna kitu kinaitwa tradition colors, haibadiliki na inakuwa kwenye katiba. Hao ma sponsors ukiongea nao vizuri tu katika approach nzuri wanabadilisha. Na mara ya mwisho tulikuwa sponsored na hii Vodacom na walikubali tukavaa ambayo sio rangi nyekundu. Lakini hata ukiangalia huko duniani kwa mfano hawa Orlando Pirates wana Vodacom lakini ya baka jeusi. Kwa hiyo ukienda ukiongea nao
sababu ndio rangi zao.
wanaelewa tu, lakini nadhani haikuwa sahihi kwenda kwa vyombo vya habari na kusema sisi ni kama tunatunishiana msuli. Nadhani ndio iliyoleta controversial. Lakini wakienda tu vizuri wale wataelewa tu, wanaelewa. Sidhani kabisa kwamba Vodacom ni ya watu wa shamba kiasi hicho. Vodacom wamesponsor mashindano mengi na mahali pengi duniani, sio Tanzania. Kwa hiyo vitu kama hivyo wanavielewa, wakiapproach vizuri watawaelewa tu.
Unaona sura gani kwa ligi kuu mwaka huu? Ligi ndio imeanza, mechi zimechezwa chache tu, mbili mbili, wengine mechi moja,
Hii itakuwa ngumu. Ligi moja ya ligi ngumu kuwahi kutokea katika nchi hii itakuwa hii ya mwaka huu. Ina vitu vingi, lakini kimojawapo kibaya kikubwa na kibaya, timu zinashuka 4. Wana reshape ligi. Kwa hiyo wanashusha 4, wapanda 2.
kuirudisha taratibu taratibu kwenye kupunguza timu.
Kuna ugomvi mkubwa sana. Anayekufa hata kubali kufa peke yake, atakufa na mtu. Anayetaka ubingwa anatakiwa acheze na huyu anayeshuka ili katika ligi.
Lakini pia kuna chances, kuna nafasi za fursa za bingwa ama wa kwanza na wa pili kucheza Champions League na mwingine kupata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho.
Kwa hiyo tegemea, nikwambie Baruan, tegemea kukawa na Vitu vya ajabu sana mara hii, na akaja newcomer kwenye ligi akaleta utishio la ajabu kabisa.
Tumalize mazungumzo yetu Karigo.
Na
Mwisho wa yote kabisa, ukitegemea nini? Ni furaha tu au kuna jambo umelichochea kwa nyuma nyuma huku wewe kujitolea pesa zako na mambo yote kuzurura kote duniani?
no, si furaha na kuwiwa, sisi tunaita kuwiwa na nchi yangu, ninaifanyia nini nchi yangu? Kwa hiyo furaha namba moja, lakini namba mbili namsaidiaje rais wangu John Pombe Magufuli katika kuijenga Tanzania kwenye nyanja ya michezo, ndo ninachoweza mimi kukifanya. Kwa hiyo niwe supporter wa timu ya taifa, ni organize vikundi, tuende tushangilie, tuipe hamasa timu ya taifa ishinde, ili Mheshimiwa Magufuli afanikiwe kwenye michezo. Na nawakaribisha sana kesho kutwa Jumapili tuje tuishangilie timu yetu.
Nakushukuru.
Tunacheza na Sudani, Sudani lazima afe nyumbani.
Asante.
Asante sana Barua.
Asante, shukrani sana. Na nimekuwa na Karigo Godson Karigo, huyu ni mwenyekiti wa kundi la kuhamasisha hamasa kwa wachezaji wa timu za taifa za Tanzania, na tumezungumza mambo mengi tangu akiwa kiongozi wa klabu ya Yanga mpaka ameingia kwenye mambo binafsi haya ya kuhamasisha. Mimi ni Baruan Muhuza, asante na tukutane mara nyingine.